Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare, kucomment. Site TV.
Sasa katika halmashauri ya Mpimbwe tunavyo vyama vya ushirika kadhaa ambavyo tumesajili, na katika uhamasishaji wetu wa kawaida kuna wanachama wamejiunga. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kutumia nafasi hii kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuweza kukabidhi baadhi ya kadi. Kuna wanachama zaidi ya 584 ambao tumewasajili katika mkoa wetu wa Katavi, lakini katika azma hii ya leo, mkusanyiko huu, tutamwomba mkuu wa mkoa aweze kukabidhi kadi 16 kwa niaba ya wakulima zaidi ya 516 ambao tumekwenda kuwasajili. Asanteni sana.
Ehe, shika.
Na ulivyopendeza.
Ana Fungama, Beatrice Vincent,
Hongera sana mama.
Asante sana.
Shika shika.
Domitila Pangani.
Domitila Pangani, mwenyekiti wa AMCOS.
Hongera sana.
Mkoa wetu wa Katavi, hasa wilaya yetu ya Mlele, 95% ya mapato yetu yanatoka kwenye kilimo. Kwa hiyo bima hii ya afya imekuja kurahisisha uzalishaji katika wilaya yetu, kwa sababu wakulima wetu watakuwa wana afya njema, lakini pia watakuwa na uhakika kwamba katika kipindi chote cha msimu wa kilimo wanaweza kutibiwa hata kama hawana fedha. Wakulima wetu wote ambao hawajakata bima wajifunze kupitia hapa ili waweze kukata bima. Huu ni mwanzo tu, twende tukahamasishe majirani zetu na marafiki zetu wote. Nitoe wito wananchi wote wa halmashauri ya Mpimbwe na Mlele waweze kukata bima za afya ili kusudi tusihangaike kwenda na kesho hospitali, kwa sababu ukiwa na bima unatibiwa matibabu yote kwa kutumia hiyo bima.
Kwa hiyo natoa wito kwa hawa wote ambao wamepata vitambulisho leo vya bima ya afya, hakikisheni wanapata matibabu ya uhakika. Nikisikia malalamiko mimi nitakuwa nashuka na wewe jumla jumla, kwa sababu hamna namna, kwa sababu haiwezekani itafika mahala ataanza kutulalamikia, tutasema sisi tumechangia, lakini tukienda hospitalini dawa hakuna. Kwa hilo la msingi sana, hakikisha dawa zinapatikana na matibabu ya uhakika yanakuwepo, vinginevyo tutashuka na watu jumla jumla. Hilo swala la kwanza. Swala la pili, kwa namna ya pekee kabisa nimpongeze mrajisi msaidizi wa mkoa ndugu yangu Kakozi Amiri. Hili jambo amelisimamia, amelifuatilia na mpaka leo hii matokeo yake yanapatikana. Ameshirikiana vizuri sana na ndugu yetu Isaac. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana. Na hongera sana, bahati nzuri na umethibitishwa. Kwa hiyo endelea kuchapa kazi. Chapa kazi. Chapa kazi. Kwa hiyo Kakozi amethibitishwa kazini na sasa hivi ni mrajisi kamili msaidizi wa mkoa wa Katavi, na ameanza kwa makeke makubwa ya bima ya afya na yajayo yanafurahisha kama Dr. Mwinyi kule Zanzibar. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nashukuru viongozi wa bima ambao wameleta elimu hii kama changamoto na ni msaada mkubwa kwa wananchi. Pia sisi kama vyama tunaishukuru serikali kwa dhati kwamba kweli wanachapa kazi na wana uelekeo mzuri wa kuionyesha nchi hii katika msimamo na kuonyesha upeo unaoendelea wakitekeleza mshikamano na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Maisha ni pamoja na afya. Kwa hiyo watu wanaweza wakashangaa mrajisi vipi tena na afya. Tunaposema maisha ya wanachama ni pamoja na afya nzuri, kuvaa vizuri, nyumba bora, na huo ndio mwelekeo wetu. Asante.